Siku ya 10 katika siku 10 za maombi mwaka 2024. Ujazwe na vitu vya muhimu kuwa kianalojia zaidi.
Hakuna tatizo la kushinda Mungu, hakuna mlima mrefu asiyouweza, hakuna dhoruba asiyotuliza, hakuna huzuni asiyofariji.
Msikilizaji mpendwa, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ni siku ya 10 katika siku 10 za maombi mwaka 2024. Hakika tumeuona mkono wa Bwana. Kila siku tumepokea ujumbe, tumepokea simu za watu ambao wamebarikiwa sana katika siku hizi 10 za maombi. Mungu wetu amekuwa wa pekee. Mungu wetu ameendelea kuwa mwema sana katika siku 10 za maombi. Wako ambao wameshuhudia vile ambavyo Mungu amewatendea. Mungu awabariki sana. Na ikiwa hujapokea bado majibu ya maombi yako, usikate tamaa, endelea kuomba kwa wakati wake, Mungu atakutendea sawasawa na ahadi yake. Leo tunapohitimisha siku 10 za maombi, tunakumbushwa tu ya kwamba teknolojia isitutoe katika misingi ya imani. Fungu letu elekezi leo ni Waebrania sura ya 10 fungu la 24 na 25, ambapo Biblia inasema tukaangaliane sisi kwa sisi na kuhimizana katika upendo na kazi nzuri, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadiri muonavyo siku ile kuwa inakaribia sana. Msikilizaji, teknolojia leo inawezesha watu kufanya ibada hata bila kuonana. Ni jambo jema. Ifanyike hivyo panapokuwa na ulazima wa kufanya hivyo. Waebrania anasema tusiache kukusanyika pamoja. Najua unaweza kusali kwa kutumia YouTube, unaweza kusali kwa kutumia Zoom. Msikilizaji, ibada ya watakatifu wa Bwana kukusanyika pamoja, wanaonana na kusalimiana, ina nguvu zaidi ya ibada ya kufanya kwa njia ya mtandao. Ibada ya mtandao ni njema, lakini ifanyike tu pale ambapo hakuna namna. Labda umelazwa hospitali na huwezi kwenda kanisani. Labda imetokea uko safarini na huwezi kwenda kufanya ibada pamoja na watakatifu wengine. Kinyume cha hapo, mkusanyiko wa watakatifu wa Bwana ni mkusanyiko wa muhimu na wa maana sana. Mwandishi anatukumbusha siku ya leo ya kwamba imetupasa kukusanyika hata kama uko kijijini, unahudhuria kanisa ambalo lina washiriki watatu au wanne, ni sawa. Nenda kakusanyike na watakatifu wa Bwana. Yesu alipokuwa hapa duniani hakuacha kukusanyika, daima alienda kukusanyika, na ibada hiyo inapata kibali mbele za Bwana. Teknolojia ni njema na hatudidimizi umuhimu wa teknolojia, lakini abudu kwa teknolojia pale ambapo inabidi peke yake. Kinyume cha hapo, nenda kakusanyike na watakatifu wa Bwana. Ni Mungu anayesema wawili au watatu wanapokusanyika kwa jina langu, nami nipo katikati yao. Msikilizaji, tunakumbushwa na kuhimizwa siku ya leo ya kwamba kila inapowezekana kusanyika katika kuliita jina la Bwana, na Mungu atasikia maombi hayo, atapokea ibada hiyo, kwa sababu yeye anasema tusiache kukusanyika pamoja. Baba mwema, asante kwa sababu ya mbaraka wa siku 10 za maombi. Hakika tumeuona mkono wako, hakika tumeuona ukuu wako. Leo tunapohitimisha siku hizi 10 za maombi, pokea maombi yetu yote, jibu maombi yetu sawa sawa na ahadi yako. Tukumbushe umuhimu wa kukusanyika katika kuliitia jina lako na katika kuutafuta uso wako. Kaa pamoja nasi, tulinde na kutuongoza. Jibu maombi yetu, kwa sababu wewe ni Mungu ambaye daima hupuuzi machozi ya watoto wako, na umesema tukuite, utatuitikia. Tumekuita Bwana. Wako ambao tayari umekwisha waitikia na wako ambao bado hawajaona ukiitika. Yesu, itika sawa sawa na ahadi yako. Tunaomba tukiamini kupitia jina lipitalo majina yote, jina la mwanao Yesu Kristo. Amen.
Sababu anabeba uzito wa dunia.